Karibu mama, utuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet Polotas.
Janet, unatokea maeneo gani?
Natokea Mtoni Mtongani, mashine ya maji.
Karibu, tuambie changamoto yako hasa ilikuwa ni nini?
Na changamoto kama nne.
Karibu, tuambie ni zipi hizo?
Naanza na ya kwanza. Changamoto ya kwanza, mimi ni mfanyabiashara. Nilianza biashara ya mbao, afu sasa hivi nafanya biashara ya samaki.
Samaki wa aina gani hao?
Samaki wa maji chumvi, lakini wa kila aina nauza. Kwa hiyo biashara ilianza ya mbao, lakini sasa hela kila nikipata sielewi kama ile faida inafanyika fanyika vipi. Sababu naweza nikapata faida ya kutosha hata 300,000, lakini sasa ndani kwangu nakosa akiba hata shilingi 10,000. Yaani hela utakuta napata faida hata 300,000, lakini wiki haifiki. Inatumika hela, yani sielewi elewi, nakuta tu imeisha. Ikaingia biashara, nikaachana nayo, ikaingia biashara ya samaki. Biashara ya samaki sasa hivi na miaka nayo kama 8. Lakini sina nilichokifanya mpaka hivi sasa, nyumba ya kulala sina. Niliambulia tu kununua kiwanja na mpaka hivi sasa sijajenga.
Hiyo ni changamoto ya kwanza ya kibiashara.
Ya kibiashara.
Changamoto ya pili ikoje?
Changamoto ya pili ya njozi mbaya. Huwa naota nakimbizwa na wanyama, kila nikifika usiku tu nikilala basi atatokea hata tembo au chui. Yaani hiyo njia yenyewe ni moja nayopita, lakini nikifika hapo hapo lazima anakuwa ananikimbiza au chatu.
Changamoto hiyo imeweza kudumu kwa muda gani?
Miaka mingi.
Ukuwahi pengine kufanya jitihada zozote au ni kitu ambacho ulikuwa tayari umekwisha kukizoea?
Nilishawahi kwenda kwa waganga kama wawili nikawasimulia, walinipa dawa tu. Waliponipa dawa nimetumia, lakini haijaweza kusaidia kitu.
Hiyo ni changamoto ya pili tumekwisha kuisikia. Changamoto ya tatu?
Changamoto ya tatu ni familia. Mimi na mume wangu na miaka naye kama 28 toka kanioa, ndo mume wangu huyo, na nimezaa naye watoto wawili. Lakini toka kanioa miaka yote, lakini sina mapenzi naye hata siku moja. Yaani ile kumpenda kutokana na tabia zake.
Ndani ya miaka 28 umekuwa na changamoto ya ndoa kwa ujumla. Na wewe ni mama, pengine ulitamani familia kama familia ifike sehemu mkae chini wewe na baba muweze kuzungumza mambo ya kifamilia, lakini imekuwa tofauti. Hiyo hali imeweza kukuathiri vipi?
Yaani nilikuwa nachanganyikiwa, yaani kulia ndio usiseme. Mimi kila siku nafanya kazi ya kulia tu. Na ukilia zaidi, yani miaka yoyote chokwa kinaniuzi zaidi ya kwake ni pombe. Yaani yeye alikuwa anapenda sana pombe. Yaani najitahidi kumkanya, yani kwa wakubwa nimeenda polisi, serikali za mitaa wapi, lakini pombe na yeye na pombe. Akirudi saa 8, saa 6, saa 4 ni pombe. Mdomoni mwake maneno sio mazuri, matusi kama kawaida. Unaweza ukapika chakula wewe kizuri, mwenzako anakuja unaweza ukapika chakula, hata ukipika maharage na kwa nini unapika maharage wakati hajaacha hata hela? Basi hiyo changamoto imeweza kuniathiri sana. Nilikuwa na mawazo mpaka na wakati mwingine nalia, afu nasema Mungu, huyu mume ndio umenichagulia mimi au inakuwaje?
Ni kitu ambacho kinaumiza kwa wale wanandoa wanauelewa mzuri sana kwa kile ambacho mama anakizungumza. Karibu sasa utuambie, mara baada ya kufika mahali hapa, ni nini ambacho Mungu wa mahali hapa ameweza kukutendea?
Mimi nilifika mahali hapa mwezi wa pili mwanzoni. Siku hiyo nilifika nimekuta ibada imeshaisha. Sababu hii channel niliangalia kwenye TV yangu WRM.
Kwa hiyo taarifa za mahali hapa ulizipata kwa kupitia television?
Ndiyo.
Karibu.
Basi sasa kila nikiwa naangalia huwaga naipuuzia, nikiangalia naipuuzia. Sasa nikasema haya matatizo ya huyu mume wangu mbona ya siku nyingi sasa. Na hapa watu sikuwa naombewa hapa. Sasa sio niende, na nikimwambia kwa vote hawezi akanielewa. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi ninyanyuke. Siku nilifika hapa saa 10 jioni. Nilipofika saa 10 jioni nikakuta ibada naishia, nabii alikuwa anashika mtu mmoja mmoja, lakini ibada ikaishia. Ikabidi nifanye mpango, nikaja Jumapili inayofuata.
Fika Jumapili inayofuata nikawahi ndani, nikakaa humu, tukashiriki ibada kama kawaida, maombezi, lakini mimi naendelea kumlilia Mungu. Huyu mume ulionipa mimi hata simuelewi mpaka hivi sasa, miaka imekuwa mingi na kuwa mtu mzima, lakini mume mpaka hivi sasa hataki kujirekebisha. Kweli huyu ni mume wangu? Mbona sielewi? Au sio wa kwangu? Basi kama sio wa kwangu, Mungu fanya mipango ya aina yoyote, huyu mume mimi niachane naye. Basi ikawa nazidi kuja hapa, nazidi kuomba mimi kutokana na mambo yangu ya maisha yanavyozidi kwenda, ya biashara pamoja na mume, nazidi kuomba. Sasa kutokana na kuwa mimi nilikuwa sijui kuomba wala sijui nini, kwa hiyo nilipofika hapa, nilipopata maelekezo kwamba unafika mwenyewe nyumbani unaweza ukaomba, ikifika usiku unaweza ukaamka mwenyewe ukasali. Basi nikawa nafanya hivyo, ikifika saa 9 naamka, mwenzangu keshalewa tayari kalala chini, mimi naamka naanza kusali.
Kwa kifupi, unafanya taratibu zote ambazo umepewa mahali hapa na unaanza ibada. Na wewe wakati ulivyokuwa unafanya ibada kwa wakati huo, baba yeye hayuko sawa, tayari kuna vitu ameweka kichwani ambavyo havieleweki. Hali ilikuwaje?
Ndiyo. Yeye alikuwa anaamka tu afu anafunua ile shuka ananichungulia anaanza kucheka. Anasema wewe umechanganyikiwa kweli? Nikamwambia bado, kama nimechanganyikiwa ndachanganyikiwa zaidi, mimi nishachoka maisha haya. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda ananikuta mimi kila siku ikifika usiku naamka, yeye ana kazi ya kunicheka, ananifunua, ananiangalia jicho kali hivi, afu anaanza kunisikitikia. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Mimi nikasema Mungu, mbona huyu mtu sasa simuelewi? Yani mimi nasali alafu saa nyingine niko kwenye ulimwengu wa roho kabisa, niko mbali kabisa, nimefumba macho. Ukiamka nakuta kanitolea mimacho hivi, anaanza kunicheka. Mimi nikasema mbona maisha haya yatakupolini? Na wakati mwingine nabii pale alituambia unaweza ukachelewesha muujiza ndani kwako kwa sababu wewe unaamka unasali alafu mwenzako analala. Unaweza ukachelewesha muujiza. Basi ikifika asubuhi mimi namwambia wewe, mimi usiku nasali afu kisha wewe unalala, kutoka hapo unaanza kunicheka, wewe ndio unanicheleweshea mimi muujiza. Inawezekana Mungu akatufungua, lakini wewe unazidi kufanya mambo ya soko ile. Sasa maneno hayo unamwambia nani? Utajua mwenyewe na Mungu wako. Huyu Yesu humu ndani si ukajalini? Basi nikasema Yesu yupo tu, lakini Mwenyezi Mungu kwa pale nilipokwenda mimi ninavyowaona watu wanavyofunguliwa, Mungu atanikomboa. Akasema hauna lolote. Kaambia sawa. Basi ninavyozidi kuomba mule, afu ikifika Jumapili mimi na watoto wangu nakuja nao huku. Kuna wanangu mimi wakubwa wanajitegemea hawapo hapa, lakini nakaa na watoto wa mdogo wangu wadogo wadogo.
Wote unakuja nao, lakini baba ndio afiki mahali hapa.
Afiki mahali hapa wote nakuja nao kila Jumapili. Kwa hiyo katika kuja nao yeye akawa anasemaje, anasema akaingia, yani namuona kwa usoni mwake kaingia kama na hofu hivi. Yani anakuwa ananiangalia usiku ninavyosali, afu asubuhi anakuwa kama ananionea huruma. Kwa hiyo ilivyofika kama wiki mbili hivi namuona pombe sasa alikuwa hanywi, afu wakati kila siku yeye bila pombe halali usingizi.
Ni maombi ya mama, amethubutu kufika mahali hapa akajiungamanisha na profeti. Tazama hali ambavyo inaendelea kubadilika. Kwa hiyo wamama wakitulia na kuomba kwa ajili ya familia, Mungu anasikia sana. Amen. Tuongeze tena makofi kwa Bwana. Nianzie kwanza kwa habari ya changamoto ya kibiashara. Ni nini ambacho ulifika mahali hapa ukafanya na hatimaye biashara ikaweza kukaa sawa?
Biashara mimi nilivyoona kwamba sasa hivi niko kwenye samaki na miaka inakatika na sasa hivi nimeshafika kanisani, mbona hali kibiashara bado sijaielewa elewa. Nilivyochukua zindiko la Yesu nikaenda nalo nyumbani,
Tunaomba utuoneshe hiyo stika tafadhali, tuweze kuiona ni stika ipi ambayo uliichukua mahali hapa.
hii hapa.
Hiyo ni stika ambayo mama aliweza kuondoka nayo hapa. Alifika akapata utaratibu stika na hatimaye akachukua. Tusikie sasa ni nini ambacho kiliweza kutokea mara baada ya kuondoka na stika hiyo.
Nilipofika ndani na stika nikapiga magoti, nikanyosha mikono juu, nikasema Mungu, nimekukaribisha ndani kwangu. Tizama maisha yangu yanavyoendelea. Angalia na ninavyolala chumba kimoja hiki na familia hii. Angalia na huyu mume ulionichagulia. Sasa kazi yote nakuachia wewe. Kwa hiyo ikawa kila toka nilivyoiweka nakaa naiangalia ile. Mimi Nimeshachoka na maisha kama haya hapa, afadhali nimweke Mungu karibu mundani aangalie tatizo hili. Kwa hiyo yeye akaingiwa na hofu, siku inayofuata akawa kunywa, siku zinavyozidi kuendelea akawa hanywi tena pombe. Akirudi ananiambia, kwa hiyo kanisani mnaenda lini? Nikamwambia sisi tunaendaga siku ya Jumapili, kama ibada siku yote inayoangukia tunakwenda. Na kuomba sasa na wewe unyanyuke tuwe tunakwenda wote. Akasema basi Mungu akipenda tutaenda.
Tunatamani kusikia kama na leo amefika pia au?
Na leo nimekuja naye
Ongeza tena makofi. Anaitwa nani mume wako? Tunatamani tumuone.
Hussein Omari.
Hussein Omari, popote pale ulipo tafadhali. Kwa wakati huo mume wa kwako anaposhuka na kufika mahali hapa, tusikie kwamba unajisikiaje sasa, maana tayari maombi yako yamejibiwa sasa na baba tuko naye hapa.
Najisikia na amani, alafu na furaha, kisha nampenda.
Huyo ni baba, na leo mama anafurahi sana, yuko na mume wake pembeni. Amen. Tusikie walau sauti yake, si ndio? Karibu baba, utuambie jina lako, unaitwa nani?
Hussein Omari.
Hussein Omari. Hussein, tumesikia kile ambacho mama ameweza kutuelezea, changamoto ambayo ilikuwepo katika ndoa yenu kwa ujumla. Umekuwa ukitumia pombe kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Na ilikuwa ni hali ambayo unaiona ni ya kawaida au pengine ulitamani siku moja uweze kuachana nayo, na ni juhudi gani ambazo ulifanya ili uweze kuachana nayo?
Yaani tamani, lakini kwa nimeshindwa sana sana.
Ulishindwa kabisa. Hatimaye mama amepiga goti kwa Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye na hatimaye amejibu. Unaweza ukatuambia una muda gani tangia mama amefika hapa na kufanya maombezi, na una muda gani umeachana na pombe?
Pombe nimeachana nayo kama miezi 6 sasa hivi.
Hongera sana. Hakika huyo ndiye Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye. Amen. Unayo amani leo kusimama pamoja na mama.
Yaani na amani kubwa sana.
Hongera sana.
Kwanza nilikuwa kila sehemu za kwenda kama baada kama hivi inakuwa ngumu sana, lakini leo nimekuja mwenyewe.
Umesikia alichokizungumza, amesema kwamba ilikuwa ngumu kwenda kanisani, lakini leo amesimama mwenyewe. Amen. Na unayo amani sasa kusimama kama baba katika familia, maana ni changamoto ambayo imedumu kwa muda mrefu. Karibu sasa utuambie ni hatari zipi ambazo ziliweza kutokea kwa wakati huo wewe ukiwa unatumia sana pombe kuliko kukaa na familia yako.
Ya nyingi sana, yaani hazielezeki. Kwanza nilikuwa nyumbani sisikii, wanangu wote nilikuwa na wadharau, kila kitu nikipata hela senti yote mimi napeleka huko. Lakini sasa hivi na amani kwenye nyumba yangu, nashukuru Mungu.
Inaleta raha familia ikisimama, baba kwa nafasi yake, mama kwa nafasi yake. Amen. Karibu mama, tuendelee. Tumekwisha kumsikia baba, sasa hivi hatumii tena pombe, yuko vizuri na kanisani anafika. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi. Karibu mama, utuambie familia iko vizuri kwa sasa hivi, uko na baba na una amani. Tuambie kwa habari ya biashara kwa sasa hivi ikoje?
Biashara toka nilivyonunua zindiko la Yesu, mimi zindiko la Yesu niliweka katika kifremu. Kwa hiyo nalala naye ndani. Siku ya kwanza nilivyoinunua, nilivyobandika pale juu.
Nikuwekee sawa hiyo kauli yako, au kuinunua ulitoa sadaka? Hiyo ni sadaka tunatoa. Amen.
Amen. Nilivyokuwa nimekuja kutoa sadaka nikapata zindiko la Yesu, nikaiweka kwenye frame, niliweka juu pale. Sasa siku hiyo ilikuwa Jumapili, tulilala vizuri, ila asubuhi nikaenda kufuata biashara. Nilipofuata biashara nikauza. Nilivyouza biashara ile ilikuwa ya faida tu.
Kwa hiyo kutokana na kwa natumia tumia hela nyingine, kwa hiyo faida nikawa sikuiona, ila sasa usiku nikakuta Mungu ananionyesha kitu kwamba hela zako zilikuwa zinapotea kwenye njia gani. Yaani nimekuta kuna mtu kaja kuchukua shilingi 10,000 anakimbia nayo. Sasa na wakati watu wanamkimbiza alipotelea mbali, lakini nilijua Mungu wa mahali hapa ndo kaonyesha kwamba zile hela faida unakuwa unapata, lakini zinapotea kwenye mazingira tofauti. Lakini siku iliyofuata nikafuata tena biashara, nashukuru mpaka leo faida napata na naweza kuweka akiba, nilichopata nakuja kutoa mpaka sadaka hapa.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Anayo amani, alijiungamanisha vizuri kabisa na nabii wa Mungu mahali hapa. Amen. Kwa hiyo tamani kuwa na connection na nabii. Amina. Unayo amani mama mpaka sasa, maana familia iko vizuri, lakini pia mbali na changamoto ya familia, Mungu amekuonekania pia katika biashara ya kwako kwa ujumla. Unayo amani.
Na amani, na namshukuru Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye.
Amina. Kuna ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi amesikia changamoto uliyopitia ya ndoa, changamoto za kibiashara, na changamoto ziko nyingi mbali na changamoto za kifamilia, lakini ziko za kiafya pia. Anatamani kusikia kitu kutoka kwako, unamshauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba namshauri aje hapa, mponyaji wa magonjwa yuko hapa. Ukitaka biashara yako ifunguke iko hapa, kila kitu kinapatikana hapa, hakuna kinachoshindikana.
Mrs. Janet Protas from Mtoni Mtongani, she is testifying that she experienced three challenges. The first one is business challenge, the second one is nightmares, and also the family challenges. At the first challenges of business, Madam Mrs. Janet Protas, she was selling timber, but she did not get any profit. Then she decided to start another business of selling fish for 8 years, but she didn't also get profit. Also, she experienced a challenge of nightmares, and then she decided to go to the witch doctor. The witch doctor gave her a medicine, but upon using the medicine, she did not get any relief. Mrs. Janet also experienced a challenge of family, as her husband was addicted to alcohol and he did not care about the family. He did not provide basic needs for the family. He had this challenge of alcoholism led to destroy her family. Also, Madam Janet, through WRM TV, he saw the man of God praying and decided to come. After coming to WRM in the Sunday service, the prophet Nicolaus Suguye prayed, and also she was graced to get protected sticker. Then she went at home and prayed that through the protected sticker, she invited God home. Mrs. Janet Protas, due to these challenges of business, drinking alcohol and nightmares, she decided to pray to the Lord God of Prophet Nicolaus Suguye. And lastly, she is testifying that in front of the pulpit, her husband is not drinking alcohol anymore. As you can see, they are standing together. They are so happy, a happy family. We thank the Lord of Prophet Nicolaus Suguye because he has reconciled the family of Madam Janet Protas.
Madame Jeannette Polotas, elle vient de Mtongani. Elle avait trois challenges dans sa vie. Donc le premier était de commerce, le deuxième c'était des cauchemars, ainsi que la troisième était de sa famille. Pour le premier challenge, elle témoigne qu'elle vendait des poissons, mais elle ne voyait pas de bénéfices. Elle ne savait pas où allaient ses bénéfices et où allaient ses argents, mais elle a décidé de venir ici, à l'église. Et lorsque l'homme de Dieu priait, maintenant elle dit qu'elle est délivrée et ses business va bien. Et deuxième challenge, c'est qu'elle avait des cauchemars. Lorsqu'elle rêvait pendant la nuit, elle était chassée par des animaux. Elle rêvait qu'elle était chassée par des animaux sauvages.
Et elle a décidé d'aller au féticheur, mais elle n'avait trouvé aucune solution. Mais lorsqu'elle est venue ici, d'abord parce qu'elle a commencé à voir le WRM TV, et lorsqu'elle est venue ici, elle a reçu la prière et elle a décidé aussi de prendre un stick qui dit « Je suis protégé ». Et maintenant, elle témoigne qu'elle ne voit plus de cauchemars, elle ne rêve plus mal. Maintenant, elle dort bien, sans aucun problème. Troisième challenge, c'est sa famille. Elle n'avait pas l'amour à son mari parce que son mari était un ivrogne. Elle buvait beaucoup. Et ça leur affectait beaucoup dans leur famille. Elle ne pouvait pas bien s'attendre avec son mari. Mais dès qu'elle a décidé de venir ici, elle a pris un stick et elle est allée à sticker sur sa maison. Et maintenant, elle dit que sa famille, c'est une famille très heureuse. Comme vous voyez, son mari est venu ici. Elle témoigne encore que son mari ne boit plus de l'alcool. Maintenant, c'est une famille qui est réconciliée avec toute la paix, avec tout l'amour. Et Dieu du prophète Nicolaus Suguye soit loué.
Hongereni sana na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kutunza miujiza yenu.
Asante, na namwombea maisha marefu Nicolaus Suguye. Mungu ampe maisha marefu, tuwe naye hapa kanisani mpaka uzee wake, na asife. Ikifika uzee apae mbinguni tu.
Hongera sana.